الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika waliotangaziwa kufaulu fi dunya wal akhirah ni wale wanaoishi katika hii dunia kwa namna walivyoelekezwa na Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika miongoni mwa alama za mja kufaulu ni kupewa taufiki na Allah azza wa jalla kutenda amali njema kabla ya kifo chake. Ndio maana aliwahi kusema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima yarwihi Anas ibn Malik, amesema alayhi salatu wassalam, idha arada Allahu bi'abdihi khayran ista'mala. Qalu wa kayfa yasta'miluhu ya Rasul Allah? Qala yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi. Amesema alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla anapomtakia kheri mja wake, basi anamtumia mja huyo. Masahaba wakamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah, ni vipi Allah azza wa jalla anamtumia mja wake ewe mtume wa Allah? Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautih. Allah azza wa jalla kumtumia mja wake ni kumpa taufiki ya kutenda matendo mema kabla ya kifo chake. Baka Abu Huraira radhiyallahu anhu fi maradhi. Siku moja Abu Huraira radhiyallahu anhu alilia akiwa na maradhi, akiwa mgonjwa. Watu wakamuuliza, ma yubkika ya Aba Huraira, kitu gani kinakuliza ewe Abu Huraira? Faqala, wallah inni la abki lidunyakum hadhihi, kinachonliza jamani si dunia yenu hii, mkahisi labda kuna kitu nimekosa ikawa ndiyo sababu ya kutokwa na machozi. Walakinni abki libu'di safari wa qillati zadi, lakini mimi nalia safari yangu hii ya kuelekea akhira ni safari ndefu na masurufu nilionayo ni machache mno. Asbahtu fi suudin mahbituhu ala jannatin au nar, hivi sasa niko juu na sehemu nitakayoteremka ni moja kati ya sehemu mbili, ima nitateremkia peponi au nitateremkia motoni. Fala adri ila ayihima yuslaku bi, na mpaka sasa sijui ni sehemu gani kati ya hizi mbili itakuwa ndiyo mashukio yangu. Ibadallah, innahu alkhawatim afza qulub as-salihin wa abka a'yun al-atqiya. Naam, waja wa Allah, hakika haya ni mazingatio ya mwisho, kitu ambacho kilifadhaisha Nyoyo za waja wema na kutoa machozi macho ya wacha Mungu. Na kwa nini isiwe hivyo? Ili hali miongoni mwa vitu vilivyojificha sana katika maisha ya Muislamu ni pamoja na mwisho wa kila mmoja wetu. Je, hivi tulivyo ndivyo itakavyokuwa mwisho wetu, au huenda tukabadilika tukawa sio sisi? Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa as-sadiqul masduq, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-jannati fayadkhuluha, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitabu fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, iyadhan billahi minan nar. Siri ya mwisho wa kila mmoja wetu iko kwa Allah azza wa jalla. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtu anaweza kutenda matendo ya watu wa motoni kama vile watu wanavyomuona, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka inafika wakati hakuna baina yake na kuingia motoni isipokuwa urefu wa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha. Inamtangulia qadari ya Allah azza wa jalla, anabadilika mara anaonekana anatenda matendo ya watu wa peponi, na hapo inakuwa ndio mwisho wake, anakufa anaingia peponi. Allah tujalie tupate mwisho mwema. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli aljanna, na inawezekana mkamwona mtu anatenda matendo ya watu wa peponi mkasema huyu peponi, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka inafika wakati hakuna baina yake na pepo isipokuwa urefu wa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitabu, itakuja qadari ya Allah azza wa jalla, huyu mtu atabadilika. Fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, mara ataonekana anatenda matendo ya watu wa motoni, hatimaye atakufa katika matendo hayo, ataingia motoni. Allah atulinde na adhabu ya moto. Ndugu zangu katika iman, kwa muktadha huu imekuwa miongoni mwa mambo ambayo yanawashughulisha waja wema waliotangulia, na ni jambo ambalo nasi pia linatakiwa litushughulishe, ni namna gani tutaupata mwisho mwema. Fa innamal a'malu bil khawatim, kwani hakika kinachozingatiwa katika matendo yetu sio tumeanza vipi, kinachozingatiwa tunamaliza vipi. Zifuatazo ni baadhi ya sababu ambazo ukizizingatia huenda Allah azza wa jalla akakuandikia mwisho mwema. Sababu ya kwanza tutataja chache kwa mukhtasar. Sababu ya kwanza ili upate mwisho mwema, taqwallahi fi sirri wal alan, ujilazimishe na uchamungu kwa siri na dhahiri. Uchamungu iwe ndio vazi lako, uchamungu uwe ndio maisha yako, uchamungu ujipambe nao katika miamala yako, uchamungu ujipambe nao katika biashara zako, uchamungu ujipambe nao katika matengamano yako na wengine. Ukijipamba na vazi la uchamungu, Allah azza wa jalla atakustiri na huenda akakujalia mwisho mwema. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale waliosema Rabbuna Allahu, Mola wetu ni Allah azza wa jalla, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika hii iman, wakaishi maisha ya kumcha Allah azza wa jalla. Tatanazzalu alaihimul malaika, hawa huteremkiwa na malaika wakati wa kutokwa na roho. Alla takhafu wala tahzanu, malaika wanawapa bishara kwamba msihofu kwa kile mnachokielekea, mnachokikabili. Wala tahzanu, wala msihuzunike kwa haya ya dunia mnayoyaacha. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na sasa pokeeni bishara njema ya pepo mliokuwa mnaahidiwa wakati mpo katika maisha ya dunia. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hii ndiyo taqwa Allah. Kwa hiyo ukijipamba na taqwa Allah na kumcha Allah azza wa jalla, Allah huenda akakujalia mwisho mwema, ukaingia miongoni mwa wale ambao wakati wanatokwa na roho zao wanajiwa na malaika wa kheri, bidul wujuh, Nyuso zao zinameremeta, wanakuja na sanda inayotoka peponi, wanakuita kwa lugha nzuri, ya ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri, toka hivi sasa uende kwa Allah azza wa jalla, ile hali umeridhiwa na Allah na ile hali wewe utaridhia utakachopewa na Allah azza wa jalla. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Qala alayhi salatu wassalam fima yarwihi Abu Umama, والحديث أخرجه الطبراني وصححه الألباني، قال عليه الصلاة والسلام: صنائع المعروف تقي مصارع السوء. Tuko kwenye uchamungu. Uchamungu ni kutenda mema, uchamungu ni kuacha mabaya. Kwa hiyo anasema alayhi salatu wassalam, sanai'ul ma'rufi, ufanyaji wa mambo mema, kufanya matendo mema, taqi masari'a su, ni kitu ambacho kinakuokoa na majanga, ikiwa ni pamoja na mwisho mbaya. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie mwisho mwema, mwisho mzuri. Sababu ya pili, islahul qalb, ni kujitahidi kuutengeneza moyo wako. Miongoni mwa vitu ambavyo muhimu sana Muislamu atumie muda wake mwingi kwa ajili ya kuvitibu, kuvitengeneza, kuviweka sawa, ni pamoja na hizi nafsi na nyoyo tulizozibeba, kushinda vile tunavyojitahidi kutengeneza muonekano wetu, mandhari yetu. Tunatakiwa tujitahidi zaidi kuzilea nafsi zetu, kuzilea nyoyo zetu, kwa sababu moyo ukikaa sawa sawa kila kitu kimekaa sawa, lakini moyo ukienda ndivyo sivyo, hata dhahiri yako ikionekana imependeza, wewe bado ni mchafu. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu, anasema alayhi salatu wassalam, ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Jamani, tambueni ndani ya kiwiliwili cha kila mmoja wetu kuna kipande cha nyama mithili ya shinyango. Idha salahat, kipande hiki kikitengemaa na kukaa sawa, salaha aljasadu kullu, mwili mzima utakaa sawa sawa. Wa idha fasadat, lakini hiki kipande cha nyama kitakapoharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utaharibika. Kwa hiyo tuziangalie nafsi zetu zina maradhi gani, ili tupambane kuzitakasa na hayo maradhi. Nafsi zina maradhi ya husda, Allah tulinde na husda. Nafsi zina maradhi ya kinyongo na roho mbaya kama wasemavyo wasemaji, na maradhi mengine mbalimbali ambayo yametawala nyoyo za Waislamu. Ni vyema Muislamu ukajitathmini, je, moyo wako ni safi kiasi gani? Mtume alimbashiria janna yule mtu ambaye alionekana na muonekano wa kawaida mno, mpaka masahaba wakastaajabu. Baadhi yao wakaamua kufunga safari ya kwenda kumpeleleza mtu huyo baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kumbashiria janna mara tatu mtawalia. Ataingia hivi sasa mtu katika watu wa peponi. Akaingia msikitini mtu wa kawaida, bado mwili wake unatonatona maji kwa athari ya udhu, ameshikilia viatu labda kwa mkono wake wa kushoto, wa kawaida sana. Siku ya pili akayasema hayo tena alayhi salatu wassalam, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, akaingia yule yule wa jana. Siku ya tatu Mtume akasema tena, anaingia hivi sasa mtu katika watu wa peponi, akaingia yule yule wajuzi jana na leo akawa ndiyo huyo huyo. Mmoja katika masahaba akasema, hapana, lazima nikamchunguze huyu bwana ana kheri gani. Akaenda nyumbani kwake kwa namna ambayo tunajua hadithi hii ni maarufu. Kakaa siku alizokaa, akamuona yule mtu ni mtu wa kawaida mno, ibada zake hazitishi, ni za kawaida. Akamwambia, bwana, nimekuja kwako si kama nilivyokueleza, lengo ni hili, niliishi na wewe hapa ili nijue una cha ajabu gani. Maana Mtume alayhi salatu wassalam amekubashiria janna mara tatu ndani ya siku tatu tofauti. Yule bwana akasema, wallahi kama ulivyoona ibada zangu ni ibada za kawaida, lakini cha pekee nilicho nacho, silali usiku na lala isipokuwa moyo wangu ni safi, hauna husda Wala roho mbaya kwa yoyote katika Waislamu. Yule sahaba akasema, hichi ulichokiweza ndicho kilichotushinda. Utengeneze moyo wako, na Allah anajua kilichopo kwenye dhamira yako na nia yako. Ukiwa mkweli kwa Allah azza wa jalla, Allah atakuwa mkweli kwako. Man sadaqa Allah sadaqahu Allah. Atakayekuwa mkweli kwa Allah azza wa jalla, Allah naye anakuwa mkweli kwake. Sababu ya tatu, antaisha baina alkhawfi warraja, uishi kati ya kumwogopa Allah azza wa jalla kwa madhambi uliyoyafanya na kutaraji rahma za Allah azza wa jalla kwa wingi wa rahma za Allah azza wa jalla. Haya mawili mtu akiwa nayo, hasa wakati wa mauti na kutokwa na roho, Allah anampa kile anachokitaraji, rahma za Allah, na Allah anamlinda na kile anachokihofia, anamlinda na adhabu na moto. Anasema Anas ibn Malik, dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala shabin wa huwa fil maut. Mtume alayhi salatu wassalam, kuna kijana alienda kumtembelea akiwa katika hali ya kutokwa na roho, hali ya umauti. Akamuuliza, kaifa tajiduka, unajisikiaje? Faqala, wallahi ya Rasul Allah. Yule kijana akasema, wallahi ewe mtume wa Allah, inni arju Allah wa akhafu dhunubi, mimi namtarajia Allah azza wa jalla, nataraji rahma za Allah azza wa jalla, lakini hapo hapo nina hofu juu ya madhambi niliyoyafanya, Allah atanifanya nini? Nina hofu lakini bado nataraji rahma za Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu ma yakhaf. Sikiliza vizuri maneno ya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Akasema mawili haya hayakusanyiki kwenye moyo wa mja, alkhawfu warraja, kuogopa na kuwa na matarajio, kuogopa adhabu ya Allah na kutarajia msamaha na rahma za Allah. La yajtamiani fi qalbi abdin fi mithli hadha almawtin, hayakusanyiki mawili haya kwenye moyo wa mja, tena haswa sehemu kama hii ya kutokwa na roho, isipokuwa Allah atampa kile anachokitaraji mja huyo na atamuokoa na kile anachokihofia na anachokiogopea. Sababu ya tatu ili tuupate mwisho mwema, an nuhsina dhanna billah, tumdhanie Allah dhana njema, kwamba Allah atansamehe kwa msamaha unaomuomba, Allah atanihurumia labda kwa kheri unazozifanya. Isifike wakati ukakata tamaa kwamba mimi hapa nilipofikia kwisha habari yangu. Hapana. Qala alayhi salatu wassalam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, asife mmoja wenu wakati anakufa isipokuwa awe anamdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Dhana njema ilimfanya mwenye dhambi kubwa kupata msamaha wa Allah azza wa jalla. Yule bwana ambaye aliwahusia watoto wake, nikifa uchukueni mwili wangu muuchome, mavumbi yale mkayasambaratishe baharini kule, msipate chochote cha kuzika, Allah asije akaniadhibu. Watoto wakafanya hivyo. Alipokufa wakamchoma mzee, majivu akaenda kuyatawanya, yakatawanywa na upepo. Allah azza wa jalla akaamrisha, ewe mja wangu rudi kama ulivyokuwa. Kila kitu kikarudi, akarudi na uhai wake. Kwa nini umefanya hivi? Ulihisi sitakutia mikononi? Akasema, ya Allah, nimefanya hivi kwa kuogopa adhabu yako. Bas, alichofanya sio sahihi, lakini dhana aliyokuwa nayo ni dhana njema. Ya Allah, nimefanya hivi kwa kuogopa adhabu yako. Allah akamwambia, nimekuepusha na adhabu. Usije na wewe ukajichoma kwa dhana hii, hapana. Lakini ishi katika dhana ya kumdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Jambo la mwisho miongoni mwa sababu za kuupata mwisho mwema ni kumwomba Allah azza wa jalla akupe thabati, udumu kwenye wema mpaka pumzi yako ya mwisho. Anasema Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, Mtume wa Allah azza wa jalla alikuwa anapenda kusema haya maneno na kuomba hii dua, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah ambaye unazigeuza nyoyo za waja, upe thabati moyo wangu kwenye dini yako. Wanasema masahaba, tukamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, Amanna bika wa bima ji'ta bih hal takhafu alaina, ewe mtume wa Allah, tumekuamini, tumeamini kile ulichokuja nacho, je, kuna lolote unalolihofia juu yetu? Qala na'am, bwana mtume akasema ndiyo. Innal quluba baina usbu'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kama yasha au haythu yasha. Mtume alayhi salatu wassalam akasema anachohofia ni hizi nyoyo zetu kutetereka. Akasema hakika nyoyo za waja ziko kwenye vidole viwili katika vidole vya Allah azza wa jalla. Allah anazigeuza nyoyo vile atakavyo. Kwa hiyo ni vyema kumuomba Allah thabati, wala usighurike na ucha Mungu ulionao hivi sasa, wala usimkatie tamaa yule ambaye unaona amezama kwenye bahari ya maasiya. Fa innal a'mala bil khawatim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika wasia huu ni wasia wa thamani, ndio maana Allah azza wa jalla akawahusia waliotangulia kabla yetu, kama ambavyo nasi vile vile ametuhusia wasia huu. Ndio wasia wanaohusiwa wacha Mungu, ndio wasia aliohusiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio wasia wa Allah azza wa jalla kwa waja wake wote. Kwa kumalizia, baada ya kuzijua baadhi ya sababu za kuupata mwisho mwema, tumalizie na baadhi ya alama za mwisho mwema. Miongoni mwa yale mambo ambayo ukiyaona kwa mja, basi huenda ikawa hii ni bishara ya kheri kwamba mja huyu ameupata mwisho mwema. Tutataja baadhi ya alama kwa kuwa muda si rafiki kutaja nyingi zaidi ya hizi ambazo tutazitaja. Alama ya kwanza, an-nutqu bishahada, ni mtu kutamka shahada wakati anatokwa na roho. Allah akikujalia kusema la ilaha illa Allah inda khuruji ruh fa anta fi khairin insha Allah. Allah akikupa taufiki ya kusema haya maneno la ilaha illa Allah wakati roho inakutoka, tunataraji wewe utakuwa umeupata mwisho mwema. Qala alayhi salatu wassalam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alimpambania ammi yake Abu Talib aseme la ilaha illa Allah wa huwa ala firashi al-maut. Ewe ammi yangu, sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ammi, sema la ilaha illa Allah. Ukisema haya maneno mimi napata nguvu ya kukutetea kesho mbele ya Allah. Lakini alhidayah min Allah watawfiqu biyadillah. Mzee akasema ana ala millati Abdul Muttalib, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Na wallahi ni maneno mepesi, lakini kuyasema ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Ni vigumu sana kama mtu hajaishi na la ilaha illa Allah kuitamka la ilaha illa Allah, ni vigumu mno. Kwa hiyo ili upate taufiki ya kuitamka la ilaha illa Allah, ishi na la ilaha illa Allah. Faqad ajra al-karimu عادته بكرمه أن من عاش على شيء مات عليه ومن مات على شيء بعث عليه، كما alivyosema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Anasema Allah mkarimu Ameweka utaratibu kwa ukarimu wake, anna man asha ala shay mata alayhi, atakayeishi, atakayeamua kuishi kwa namna fulani, mara nyingi hufa kwa namna hiyo hiyo. Wa man mata ala shay bu'itha alayhi, na atakayekufa kwa hali fulani atafufuliwa akiwa na hali hiyo. La ilaha illa Allah ni maneno mafupi, lakini wengi yamewashinda kwa sababu hawajaishi maisha ya la ilaha illa Allah. Alama ya pili ya kuonyesha umeupata mwisho mwema, almautu bi'araqil jabin, ni mu'min kufa ile hali anatokwa na majasho kwenye paji lake la uso. Kwa mu'min hii ni alama miongoni mwa alama za mwisho mwema. Qala alayhi salatu wassalam, innal mu'mina yamutu bi'araqil jabin, hakika mu'min anakufa ile hali anatokwa jasho kwenye paji la uso. Naam, haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baadhi ya wanazuoni wameeleza siri ya hili jasho. Wengine wakasema hili jasho linatoka kwa ule ugumu wa kifo anaoupitia ili Allah ampunguzie madhambi yake. Lakini wengine wakasema hili jasho linatoka kwa haya ambayo Muislamu anakuwa nayo wakati anatokwa na roho, ile hali anapewa bishara ya malipo makubwa aliyoandaliwa na Allah azza wa jalla, istihyaan, kwa kumuonea haya Allah azza wa jalla. Alichokifanya ni kidogo, anacholipwa ni kikubwa, anatokwa na jasho kwa ajili ya kumuonea haya Allah azza wa jalla. Wengine wakasema hii ni alama tu ya mwisho mwema kama alivyosema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin kwa mu'min, innal mu'mina yamutu bi'araqil jabin. Alama ya tatu ni mtu kufariki siku ya Ijumaa kama leo, au usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, usiku uliopita. Qala alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yamutu yawma aljum'a au lailata aljum'a illa waqahu Allahu fitnata alqabr. Hakuna muislamu atakayefariki siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa isipokuwa Allah atamkinga na adhabu ya kaburi. Na hii inaonyesha kwamba mja huyu ameupata mwisho mwema. Na wallahi, miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila ya siku ya Ijumaa tuliozawadiwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwa inatosha kuwa kheri Muislamu kufariki siku ya Ijumaa. Ni kheri na ni bishara kubwa Muislamu kufariki siku ya Aljumaa. Alama ya mwisho, muda si rafiki. Antamuta ala amalin salih, ni ufariki ukiwa unatenda amali njema, amali yoyote. Na Mtume alayhi salatu wassalam alitaja baadhi ya a'mal, baadhi ya matendo kwa mfano. Faqala alayhi salatu wassalam, man qala la ilaha illa Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, wa man sama yawman ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna, wa man tasaddaqa ibtigha'a wajhi Allah au man tasaddaqa bisadaqatin ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala aljanna. Mtume akataja a'mali tatu kwa mfano, akasema atakayesema la ilaha illa Allah, hii inaungana na hadithi ya kwanza, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Atakayesema la ilaha illa Allah ikawa ndiyo kauli yake ya mwisho, dakhala aljanna, ataingia peponi. Na atakayefunga siku moja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla ikawa ndio amali yake ya mwisho hiyo, ataingia peponi. Na atakayetoa sadaka kwa ajili ya Allah ikawa ndio amali yake ya mwisho, ataingia peponi. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake Muislamu unatakiwa ujitahidi kila pumzi katika maisha yako, ujitahidi kuitumia kwenye kufanya kheri, kwa sababu yamkini pumzi hiyo ikawa ndiyo pumzi ya mwisho. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturuzuku na atujalie mwisho mwema. Kabla ya hapo atupe taufiki ya kudumu kwenye kheri na kwenye taa, na atupambe na pambo la uchamungu. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.